Warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, ni siku nyingine tena tumekutana katika kipindi chako pendwa kabisa, Fikhi kwa Yaliyojitokeza. Nikukaribisha sana mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili katika kipindi hiki. Utakuwa nami ndugu yako Ibrahim Musa, ukipenda niite mzee utumishi. Kadhalika nitakuwa naye Sheikh ambaye inabidi atujuze kunako fikhi kwa yaliyojitokeza, naye sio mwingine ni Sheikh Abu Hamza, ndo ambaye ameweza kuchukua jukumu na usukani mzima kuweza kutujuza hayo tangia kipindi cha kwanza mpaka leo hii kipindi cha nne. Sheikh Abu Hamza, salamu alaykum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Abu Hamza, bila shaka tumeweza kumaliza vipindi vinne, vipindi vitatu na hiki kikiwa ni kipindi cha nne.
Naam. Naam.
Sijui utakuwa unataka kuwakumbushia watazamaji tulikotoka kabla hatujaenda mbele, ukurasa ni wako.
Kwanza ni kwamba tulikomea tukizungumzia masala ya ambayo ya mfano wa mambo ambayo yamejitokeza, kwa sababu sisi tuko katika zama sio haya tu, bali hata kesho kutajitokeza mambo mengine mapya. So tuko kwenye ulimwengu unakwenda kasi, teknolojia inakwenda kwa kasi, na kila inapoenda kwa kasi kuna mambo yatajitokeza, na yote haya ambayo yatajitokeza yatahitaji ufahamu wa kisharia, kwamba sharia inatizama vipi.
Naam.
Sasa wanazuoni, jamhuri ya wanazuoni wameyatizama masaili mengi haya, ingawa kuna watu wengine bado wamekuwa na akili mgando, wakakataa akasema haya maji haya madamu yalikuwa
Naam. Naam. Yameshakuwa najisi, yameshachafuka.
yamekuwa najisi,
Naam.
hayawezekani kutumika tena.
Naam.
Lakini tukirudi katika vitabu vya fiqh, hata vile vya kale vya zamani, vile vitabu vya kale vya fiqh vinaonesha kwamba lau maji yatakusanyika, maji yatakusanyika, na katika kukusanyikana kwake mwanzo pale yalipokuja yalikuwa yana najisi, lakini sasa ikaja mfano sail ya mvua, mfuriko wa mvua, ikaja yakajaa mpaka yakabadilisha zile athari zilizokuwepo pale.
Naam. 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 Pale, naam.
Athari gani? Harufu mbaya iliyokuwepo, rangi mbaya iliyokuwepo, ladha mbaya iliyokuweko, ikabadilika, maji yale yatakuwa ni tahara.
Rangi, naam, ladha,
Haya yalisemwa zamani. Ukiangalia sasa, zamani waliyatizama maji ya mvua yanayoteremka, yakawa yalipofika pahali yakakuta maji mengine yamenajisika, lakini kwa yale mengi yalivyokuja yakafanya yale machache ambayo yalikuwa yamenajisika yakapata utahara.
naam, mchache,
Utahara wenyewe umepata kwa nini? Kwa wingi wa maji yaliongezeka.
naam,
Sasa jamhuri ya wanazuoni wameangalia ile ambayo ilikuwa hukumu ambayo ilikuwa ipo na haya ambayo sasa yamekusudiwa haswa kutolewa ule uchafu.
naam, sawa sawa,
Haya yametolewa uchafu, yametolewa uchafu yakarudi yakawa safi kama vile ilivyokuwa.
chafu,
Wakaona kwamba hakuna tofauti ya kuyatumia haya maji.
naam,
Sasa tukiangalia ile hukumu ya ambayo inayojitokeza hapa ni kuwa hili jambo ni jipya, limejitokeza katika zama hizi hii ni teknolojia mpya ya kusafisha haya maji.
Maji,
Lakini ukiangalia ile balaa yake ambavyo vile imeenea katika ulimwengu, si nchi moja, ni nchi takriban nyingi ambazo na Waislamu nao wametapakaa katika ulimwengu wote huo.
naam, karibia zote duniani, naam,
Sasa kama hatutoweza kutoa hukumu ambayo ina taisiri ndani yake, ina usahali ndani yake, ni maana kwamba sisi tutakuwa tumewaingiza Waislamu wote katika ulimwengu kwenye shida.
naam, naam,
Shida gani?
naam,
Watashindwa kuswali, watashindwa kusafisha nguo zao, watashindwa kufanya jambo lolote, kwa sababu tumewaambia maji haya hayakutahirika kwa sababu ya kutumia kemikali ambazo zimewekwa ndani yake, zikaondosha ule uchafu ukaondoka, yale maji yakawa ni safi, kwa sababu haisikiwi tena harufu mbaya, haina tena harufu mbaya, haina ladha mbaya, haina rangi mbaya, yamerudi kama kawaida.
naam, nakutahiri, naam, Do.
Kwa hivyo taisiri hapa ni kwamba maji haya yafanyeje, yaweze kutumika.
Naam. Tumika.
Sasa hapa ndio kitu ambacho tunataka kufahamu kwamba ni ufahamu kwa mambo ambayo yamejitokeza, ufahamu wa kisharia.
Keza.
Sharia, wale wanasharia wayatizama mambo haya ambayo yamejitokeza kivipi.
Naam. Vipi?
Hii ndio fiqhi ya kisawasawa. Sasa ni fiqhi ya mambo ambayo yamejitokeza, matatizo ambayo yamejitokeza katika jamii kwa sababu ya teknolojia, kwa sababu ya ilmu watu ambao wamezifikia, kwa sababu ya dharura pia ya watu walizonazo, kwa sababu kuna uhaba wa maji kwenye nchi nyingine.
Jitokeza. Naam. Walizonazo. Sasa maana yake tusipoyatumia ambayo imetumika teknolojia kuyarejesha katika asili yake, maji yatakuwa hamna maji.
Kuyaregesha katika hali ya kawaida itakuwa hamna maji. Kwanza itakuwa hakuna maji yenyewe, hiyo maji yenyewe hamna, kuna shida kwamba hamna maji.
Naam.
Isitoshe itakuwa sasa tumewaingiza watu katika uzito, badali ya kuwafanya, itakuwa sisi Waislamu sasa watakuwa wamepata tabu, watasema sisi tutaishi vipi, tutafanyaje, hakuna maji mengine.
Naam.
Itakuwa hata hivyo tutaweza kuchukua hukumu nyingine ya kisharia kwamba inda dharurat tubahu lmahdhurat, kwamba sasa imekuwa ni dharura hii.
Naam.
Sasa kile jambo ambalo limekatazwa pia ataruhusiwa kutumia kwa sababu ni dharura.
Naam.
Na huu ndio ufahamu ambao watakikana Waislamu leo katika ulimwengu wawe na wasomi na wataalamu ambao waweza kuwasahilishia mambo, kwa sababu watu wengi hata hawajui kama yale mambo maji wanayoyatumia kwamba ni yale maji ambayo waliyatumia yakatoka kwenye majumba yao yakaenda
Majumba yao yakaenda.
yakafanyiwa ukarabati, yakasafishwa, kisha yakaregeshwa tena katika ile ile mifereji yao.
Naam. Karejeshwa tena.
Watu wengi hawajui hivyo, lakini ukweli wa mambo haya maji ni yale ambayo wao waliyatumia.
Yale.
Sasa tuyafanyeje?
Naam. Tuendelee kuyatumia tu.
Tuendelee kuyatumia kwa sababu
Naam.
jambo ambalo likataza maji yale yasiyatumie ni rangi yake ilikuwa imebadilika, harufu yake ilikuwa imebadilika, ladha yake ilikuwa imebadilika, ilikuwa imekosa ile sifa ya kuitwa ni maji, yakaitwa maji machafu, yakaongezewa jina lingine, maji machafu.
Yasitumike. Badilika. Kwa badilika. Chafu. Maji machafu.
Sasa sifa ile ya maji machafu, rangi imerudi ile ile, harufu imerudi ile yake imerudi ile ile, ladha imerudi ile ile, yamekuwa ni maji vile vile, maji masafi.
Naam.
Kwa hivyo badala ya kuitwa maji machafu yameitwa maji masafi. Kwa nini yasitumike? Hakuna sababu.
Hakuna sababu.
Sasa wenye kukataa, wale wenye kukataa ni kwamba wameangalia tu kwamba asili yalipotoka, lakini sio, wameshindwa.
Naam.
Jamhuri, na jamhuri ni wengi, na sisi mara nyingi fiqhi katika East Africa twatukua kauli ya jamhuri.
Naam. Naam.
Kuna baadhi ya mambo ndio tunakataa kauli ya jamhuri, na sijui kwa sababu gani huwa tunakataa. Kuna baadhi ya masala kauli ya jamhuri inakatawa na watu, tukaenda tukashikilia kauli ya watu wachache, lakini kwenye masala haya wanazuoni wengi wamesema yafaa kutumiwa.
Shukran sana Sheikh Abu Hamza kwa kuweza kutupatia ufafanuzi huo kutokana na mambo haya ambayo yamejitokeza hususan zama hizi. Na mtazamaji wa Africa TV Swahili, bila shaka ukiwa umeketi na kwa jicho na sikio lenye kufaidika zaidi, utakuwa ni mwenye kufaidika. Na halikadhalika kama utakuwa na maswali yoyote, kwa sababu kipindi hiki hivi sasa huwezi kuruhusiwa kupiga simu moja kwa moja, social media zote ziko wazi, unaweza ukatuma swali lako hata kama Sheikh Abu Hamza wakati huu hatutokuwa naye, yani hatokuwa makao makuu ya Africa TV Swahili nchini Sudani, lakini swali hilo litaweza kumfikia na ataweza kujibu, kwani ni vyema kabisa kutokana na kila ambacho unakisikia hivi sasa ukaweza kuuliza ili ufafanuzi uweze kuongezeka, sija kabaki njia panda akasema
La, maanake ile akili ya zamani nataka tuondoshe kwamba fulani yuko pahali fulani, sisi hatuwezi kumfikia.
Naam.
La, leo teknolojia imesahilisha mambo.
Naam.
Kuna social hizi mawasiliano ya kijamii, Facebook,
Naam.
Instagram, Telegram, Imo, WhatsApp, zote hizi yani yataka tutoke sisi kwenye analog, Twende kwenye digital, kwa sababu ulimwengu wote waenda kwenye digital.
Naam. Naam. Digital.
Sisi hatufai kubaki kwenye analog kwamba tubaki na matatizo, tuseme tatizo hili mimi nitafanyaje. Wewe chukua simu yako, tafuta namba ya African TV, watumie WhatsApp, hili ndilo swali langu.
Naam.
Kwa muda wa siku takriban 10 bado nipo hapa.
Naam.
Yale ambayo yatakuwa yamejitokeza tutaweza kuyajibu katika vipindi vinavyofuatia.
Naam, inshallah.
Lakini hata kiwa nimeondoka, nimeondoka Sudan, kuna vijana wengi hapa ambao wako katika chuo cha sharia ambao wanaweza kuyajibu masala haya.
Naam. Naam. Naam.
Hata huko ninapokwenda Kenya pia kuna njia kuwafanya mawasiliano. Kwa hivyo tusichukulie kwamba leo siwezi kupiga simu sasa hivi kwa sababu hiki kipindi kimerekodiwa, lakini nimebaki na dukuduku ndani ya moyo.
Naam. Naam. Naam.
La, kuna njia nyingi ya kuweza kufikisha swali lako kwa African TV na kuweza kupata jawabu.
Naam. Shukran sana Sheikh Abu Hamza. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, mlango ni uko wazi kabisa kwa ajili yetu kuendelea kujiongezea maarifa kama ambavyo Sheikh Abu Hamza ameweza kukujuza kwamba unaweza ukatumia njia hizo ili kwa ajili ya kupata ufafanuzi wote ule ambao utauhitaji kulingana na hili ambalo linaendelea hivi sasa. Hakika kama umekaa kwa ajili ya kujifunza, bila shaka utakuwa ni mwenye kupata maswali mengi sana, kwani yanayojitokeza zama hizi yote yatakuwa ni yenye kukujia kichwani. Je, hili likoje? Je, hili likoje? Unaweza ukachukua wasaa wa kuweza kuwasiliana na shekhe ili akakupatia majibu. Twende mapumziko mafupi, tukirejea tutakuja kukamilisha insha Allah.